Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwal muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Fa inna khayral hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Ikhwatal iman, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiwa kwenye silsila ya tafsiri ya Suratu Dhuha kwenye aya ya 7, fi qauli llahi ta'ala wawajadaka dhallan fahada. Wawajadaka dhallan fahada ni aya ya 7 katika silsila ya aya 11 katika Suratu Dhuha. Wawajadaka dhallan fahada, na akakukuta hujui kuongoza, hujui kuongoza njia, akakuongoza. Na akakukuta hujui kuongoza njia, akakuongoza. Sasa Al-Imamu Al-Jalal sahibu tafsiri Al-Jalalain, hii ni tafsiri ilikuwa sisi wanafunzi ndio tafsiri ya kwanza tukianzishwa kutafsiriwa na mashekhe zetu, Tafsiru Al-Jalalain. Sasa asema katika wawajadaka dhallan fahada, ay wajadaka dhallan amma anta alayhi alana min ash-sharia, akakupata dhalan. Sasa ukisema dhalan ni kupotea. Sasa kwenye kupotea kuna kupotea ukawa ni mpotevu, umepotea kikafiri, ama ukapotea ni mpotevu wa uasi. Sasa hapa ambiwa Mtume wawajadaka dhallan fahada, Mtume alikuwa mpotevu, Mtume alipotea, Mungu akamuongoza. Ama hii dhalan iliyotajwa katika hii sura ni upotevu wa kisampuli gani? Maana yake halisi hasani nini? Maana aya ya mkhutubu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa al-Imam sahibu tafsiri al-Jalalain asema wajadaka dhalan amma anta alayhi alana min ash-sharia fahadaka ilaiha, akakupata wewe dhalan, kama hujui vile ulivyo sasa katika sharia ujuavyo, akakuongoa kwa hilo. Ni juzu ya 4 safa 330 katika Tafsiru al-Jalalain. Sikiliza vizuri sana. Sasa huu mpotevu nani? Maana aya 7 inamhutubu Mtume wawajadaka dhalan fahada. Kwanza tujue mpotevu hasani nani? Nini maana ya mpotevu? Adhal fiqhiyan, kifikihi. Fiqhiyan adhal man khafiya alayhi tariqu, ni yule ambaye barabara imefichika naye, falam yahtadi ilayhi, akawa haongokewi na ile barabara, kwa maana haijui hii barabara. Hata mfano Waweza ukashika barabara kwenda pahala ukapotea na ile barabara, sawa. Ukipotea na barabara huitwi ni mpotevu kafiri. Mfumo washika barabara wenda ncha fulani, ukapotea na ile barabara, ukatoka dirani na ile barabara usijue, hata uambiwa fulani alikuwa ameenda fulani akapotea. Sasa ile akapotea itakuwa amepotea nkafiri ama ni asi? Amepotea kwa kutatizika, kwa kudanganyika na ile barabara, akashika sio ndio, tukasema amepotea. Sasa taabiri hii amepotea ni kupotea kiukafiri, nkafiri ni mpotevu ama kiuasi. Tayib. Kwa hivyo adhalu fiqhiyatun man khafiya alayhi at-tariqu falam yahtadi ilayhi. Ashihabu akasema hivi, fadhalalu mustaarun min dhalla fi tariqatihi. Temko hili adhal limeazimwa kutokamana na fiili ya dhalla fi tariqatihi, amepotea katika barabara yake. Kupotea katika barabara nkutatizika na ndia, si kupotea kiupochofu wa kikufuru ama kupochofu wa kiwasi. Kuwa makini, kwa sababu hapa aya 7 inasema wawajadaka anta ya Muhammad dhalan fahada. Kupotea huku mkupotea vipi? Ndio kwanza twalichachua hili temko, ili ukisikia kitu kupotea, si lazima awe amepotea kiwaswi ama kupotea kikafiri. Waweza kupotea na barabara, barabara Mishomoroni ukashika barabara Bombolulu, huambiwa umekuwa kafiri kwa kupotea. Nafikiri liko wazi sasa hilo temko. Sasa sema temko hili min dhalla fi tariqatihi idha salaka tariqan ghaira musilatin limaqsadihi biadami ma yusiluhu lilulumi nafiati min tariqi liktisabi. Tayib, asema Ashihab, fadhalalu mustaarun, temko hili limeazimwa min dhalla fi tariqatihi, kwa fiilihi, amepotea katika barabara yake. Idha salaka tariqan ghaira musilatin limaqsadihi, akifuata barabara ambayo si ya kumfikisha kwenye kusudio lake. Biadami ma yusiluhu, kwa kukosekana chenye kumfikisha yeye, lilulumi nafia, kwa elimu zenye manufaa, min tariqi liktisabi, kwa ndia za kutuma lile elimu, kwa ndia za kulitefuta ile elimu. Kapotea kihivo, sikupotea kiupotofu kwenye kusudio la aya 7. Abu Hayani al-Andalusi katika kitabu chake cha tafsiri Al-Bahru al-Muhit, sikilize naye anavyosema, asema la yumkinu hamluhu ala dhalali alladhi yuqabiluhu alhuda, haimkiniki, haiwezekani kulibeba hili temko la upotevu lililotajwa kwenye aya, kulitukua kwa kulikabilisha na uongofu, kwa maana upotevu kinyume chake ni uongofu, uongofu kinyume chake ni upotevu. Sasa Abul Hayani al-Andalusi asema haimkiniki, haiwezekani kulibeba hili temko kwa upotevu ambao wakabiliana na uongofu, lianna al-anbiyaa ma'sumuna min dhalika, kwa sababu manabii wamehifadhiwa kwa hilo. Kuhifadhiwa kwa lipi? Kuhifadhiwa kwa kupochoka na kukupotea na kwa kuasi Na kwa kufanya kufru manabii wamehifadhiwa. Sasa hatuwezi kusema wawajadaka dhalan fahada, akakupacha ni mpotevu, upotezee kiukafiri ama kiuasi ama kimaadili, Mungu akakuongoza. Hatuwezi kulitafsiri hivyo temko hili, kwa sababu mtume anahifadhiwa na hayo. Tayib, wa aba Allahu an takuna alismatu ala ghairi alanbiya, na Mungu amekataa hifadhi kupatikana kwa wasiokuwa manabii. Kuna ismatul anbiya. Ismatul anbiya ni hifdhi na manabii. Manabii wahifadhiwa na makosa, mafhumu? Tena wamehifadhiwa kabla nubuwa, kabla ya kupewa unabii. Wacha hizi propaganda ambazo ziko ati kuna ismatul aimma. Hakuna kitu kinaitwa ismatul aimma, la ismatan lil aimma, fakullu insanin ya'tarihi alkhalalu wazalalu wa aba Allahu an takuna alismatu ala ghairi alanbiya. Kila mwanadamu hufinikwa na makosa, hufinikwa na cheleza, kwa sababu hawana isma. Lakin alisma lilanbiya, hata wakielekea kwenye ambayo sivyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwakinga na kuwahifadhi. Yote hayo twalikekecha hili neno ili mtu asilichukue kwenye kupotea kwa mtume kwa namna nyingine isiyokuwa hivi ilivyotafsiriwa na wanavyuoni chungu mzima, kumtoa tu kwamba sikuwa alikuwa amepotea kikafiri mpaka Mungu kusema wawajadaka dhalan fahada. Qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Sheikhul Islam Ahmad Ibn Taymiyyah, Mungu amrehemu, asema, sikilize twamnuku, wa kathirun min ahli sunnati wal jamaa, na wengi katika watu wa sunna wal jamaa, ahlu sunna wal jamaa wengi, yaquluna, wanasema innal anbiyaa ma'sumuna minal kufri qabla nubuwa, hakika manabii wamehifadhiwa na ukafiri kabla hawajapewa unabii, kabla ya utume, kabla ya unabii wamehifadhiwa na ukafiri. Kama qala dhalika Ibnu al-Ambari, kama hivi hivi alivyosema Ibnu al-Anbar wazujaj wa Ibnu Atiya wa Ibnu al-Jawzi wal-Baghawi, wote wamesema innal anbiyaa ma'sumuna min al-kufri qabla an-nubuwa, manabii wamehifadhiwa na ukafiri kabla hawajapewa unabii. Sasa kila point peleka wawajadaka dhalan fahada, sikumwelekeza upotofu na upotevu wa kiukafiri na kiujahili kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lina maana yake lilivyotafsiriwa, yapi tutayaona katika silsila ya tafsiri. Wa nabiyuna alayhi salatu wassalam, na nabii wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, kana masuman qabla albithati, alikuwa amehifadhiwa kabla hajatumwa, kabla ya kutumilizwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amehifadhiwa. Wattafaqat ala dhalika al-umma, na umma umeafikiana juu ya hilo. Wa atbaqa alayhi alulama wal aimma, na wakalitabikisha hili, wakalitabiki kwamba wakalitumia neno hili alulama wal umma, kwa kubla iko ismatul anbiya wa nabiyuna masumun qabla nubuwa, jilan ba'da jilin, makundi baada ya makundi, min ghairi nakirin, bila ya upinzani, kwa kuwa mitume wamehifadhiwa. Wa annahu sallallahu alayhi wasallam lam yastaslim sanaman, na mtume sallallahu alayhi wasallam hakujisalimisha kwa sanamu tena kabla hajapewa unabii.
Lam ya'bud sanaman, hakuabudu sanamu wala hakuwaayidi watu wake kwenye kuabudu masanamu, na hili lilikuwa kabla nubuwa. Tayib, wa kana maasuman, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amehifadhiwa fi tablighi risalati, katika kufikisha risala. Huu ujumbe, huu utume alopewa, basi alikuwa amehifadhiwa katika kulifikisha hili la risala. Fanabiyu sallallahu alayhi wasallam, Nabii sallallahu alayhi wasallam fi tablighi dini rabbihi, katika kufikisha dini ya Mola wake mlezi, lam yukhti qattun, hakukosea kabisa. Intabih, tuko wapi? Tuko kwenye aya ya 7, alam yajid wa wajadaka dhalan fahada. Isipinduke fikira ya upotofu kiupotofu kumfanya Nabii Muhammad alipotea kijahili ama kupotea kikufuru ama kikupotea kimaasi, ndipo Mungu akamwambia alikupacha umepotea akakuongoa. Toka kwenye fikra hizo ndio ikawa tunanukuu haya kwanza, kabla almufassirin, kabla ya wafasiri vile walivyozungumza kwenye aya yenyewe. Wakana maasuman fi tablighi risala, Mtume alikuwa ni maasum, amehifadhiwa katika kufikisha huu ujumbe. Fanabiyu sallallahu alaihi wasallam, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fi tablighi dini rabbihi, katika kufikisha dini ya Mola wake, lam yukhti qattu, hakukosea kabisa. La saghiran wala kabiran, hakukosea kwa jambo dogo wala hakukosea kwa jambo kubwa. Bal kana masuman min alkhatai, bali alikuwa amehifadhiwa na makosa. Wa fi hifdhi llahi daima, na daima uko katika chini ya ulinzi wa Mungu, kwa sababu ni amana yatoka mbinguni yapita kwenda ardhini. Ndipo ukoona katika ulumul Quran pana sura ziliteremshwa zikiwa na namba ya majeshi ya kimalaika wamemzunguka Jibril, na ni sura ya shuka chini ya ulinzi mkali kweli kweli. Kwa nini? Kwa sababu dhamana ya Mungu kukihifadhi kitabu chake kuanzia kikishuka mpaka leo, ila an yaritha Allahu al-ardha man alaiha inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika yetu sisi tumeteremsha Qur'ani. Falqur'ani adhikru, tena dhikrun mubarakun, wa inna lahu lahafidhun, na sisi tutaihifadhi, kwa maana tumedhamini kuihifadhi. Hakuna doa katika Qur'ani toka iteremke kwa ulinzi mkali mpaka leo, ila an yaritha Allahu al-ardha man alaiha. Ilihifadhiwa kwenye vifua vya wanaume katika asru sahaba, imeendelea mpaka sasa. Qur'ani imehifadhiwa kwenye vifua vya wanaume na vijana washupavu wa Kiislamu, watoto wadogo wadogo wamekibeba kitabu cha Mwenyezi Mungu. Wafikiri yote yarudi wapi? Yarudi kwenye dhamana ya Mungu aliyoitukua kukihifadhi kitabu chake. Sasa Waislamu wasiwe confused, eti umetoka sahafu kutoka Israeli, kuna sura kadhaa, kuna sura kadhaa, tena wakaanza kubabaika kubabaika kama ambapo hawana chenye kuwamakinisha. Hii ni dalili ya kwamba kuwa hawa Waislamu wengi wao hawakisomi kamwe kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kitabu cha Mwenyezi Mungu chaweza kuingia mkono wa mtu kufanya tahrifu. Walijaribu wakaonekana wajinga wa kupita kiasi, wakenda wakaitumia lugha haiko hata kwenye majabali ya majini. Kuna nzuka mmoja akasema, Mwenyezi Mungu alipotoa challenge Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bisuratin min mithli. Bas mmoja akasema mimi naweza kuchunga Qur'ani. Haya, utaichallenge sura gani? Akasema Mungu asema inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shaniaka huwal abtar. Kwa hivyo mimi nitatoa sura nyingine kwa kuwa naweza kuleta sura mfano yake. Toa inna a'tainaka kajaja, hicho sikisha kajaja tefutwa kajaja kwenye dictionary zote hazionekani. Kisha umeshindwa huyashindana, chembelecho msalamu, Mungu amrehemu. Umeshinda huyashindana, ukashindwa hushindana, ukashindwa baada ya kushindana. Rahimahullahu ta'ala rahmatan wasia. Kushindwa huyashindana, ulitaka kuleta sura ambayo haitatukua usulubi wa Qur'ani. Mbona umesema inna atoinaka, inna atoinaka Qur'ani, inna atoinaka al-kauthar? Ungetukua wadi nyingine isiyokuwa hii. Heri hilo kajaja la uzuka, umefahamiana, lakini halikupacha maana. We, kitabu cha Mwenyezi Mungu ni tanzilu min hakimin hamid, ni kitabu la yatihi albatilu min baini yadayhi wa min khalfihi, hakuna batili ambayo yaweza kuja kwa Qur'ani mbele yake wala nyuma yake. Ndipo challenge ilipotolewa haikupata mwenye kuidangua wala kuikomboa. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bisuratin min mithli wad'u shuhadaakum. Tena Mungu akamwambia waicheni mahodari wenu, mashahidi wenu watakaowapa msaada kwa hilo. In tena akawapa sharuti, in kuntum sadiqina, ikiwa mva kweli toeni, tokeni, challenge hiyo. Lakini sikiliza, fa in lam taf'alu, musipofanya, walan, hata hakurudia walam taf'alu, fa in lam taf'alu, hakusema walam taf'alu, akasema fa in lam taf'alu walan, nafyan wa nasban wastiqbalan, na musipofanya na hamutofanya sasa wala future yenu. Fattaqu nnara allati waquduha an-nas wal hijara uiddat lilkafirin. Basi hata hapo mwishowe Mungu akamwambia qul, akamwambia Mtume Muhammad, sema kuambia la inijtama'atil insu wal jin, iwapo watajikusanya majini na wanadamu, na majini walichangulia, na hata teknoloji imechangulia kwa majini, na hata hawa wanaovumbua watu wanachukua sampuli fulani kwenye ujuzi wa kijini, ndipo wakawa hutembea wakishika majini. Hawataki jambo lingine, wataka ujuzi, na wamepata ujuzi kwa kuvashika saa majini. Na hili ni mujarabu liko sisi ushika majini twataka kurogea watu, twalea majini, mpelekee fulani, mfurishe fulani ichumbo, mfanye fulani. Lakini yani sijui hata hizi fikra za Kiafrika ziko kinamna gani. Mungu awaongoe na atuongoe sote, kwa sababu sote mva Afrika. Salala vachu wakinshika jini mpiga manyaya spaki ya kikweli kweli, toa ujuzi ulionao, atoe ujuzi basi. Wameshirikishwa mpaka katika vikosi vya jeshi. Somen, kwenye vikosi vya jeshi wameshirikishwa majini kwenye teknolojia hizi. Chuketidhiena kuvaa matambana mikando waongo michafu unuka kana punda uyusi ache ndivyo jini atakavyo. Basi tena mpeleke kwa huu, fanye huu, lakini hajafanya hata kitu kimoja, hajawahi hata siku moja akamwambia jini, hebu nenda, yani hii nini kama Gulf, kama ni DTB, nikantole na mimi milioni 1 tu Ramadhani. Hamna. Sasa mwafanya nini majini hawa badhuka hii? Lakini angalia, ujuzi umepanuka kupitia kwa hao, na walikuja mbele kabla ya wanadamu. Lakini angalia challenge iliyotoka, sema kuambia La in ijtama'atil insu wal jin, iwapo watakusanyika majini na wanadamu, ala an yatu bimithli hadha alquran, ili walete mfano wa Qur'ani hii, la yatuna bimithlihi, hawawezi kuleta mfano wake, walau kana ba'dhuhum li ba'dhi dhahira, hata kana baadhi yao kwa baadhi mahodari. Lakini hapa hapatiliki mkono. Kitabun la raiba fihi hudan lilmuttaqin, kitabun anzalnahu mubarak, inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, inna anzalnahu fi lailatil qadr, shahru ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Hakuna alosimama kutaka kuchallenge hii challenge iliyotolewa. Sasa ikiwa kitabu kilihifadhiwa, alihifadhiwa mwenye kupewa hicho kitabu ambaye ni nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alihifadhiwa. Haiwezi kuhifadhiwa kitabu asihifadhiwe mwenye kitabu, alihifadhiwa. Bali ukiangalia muhimmatu ulumi alquran utakuta dhamana haiko kwenye kuhifadhiwa kitabu peke yake, bali pia ilihifadhiwa suna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiki kitabu volume mzima yaeleza pia jinsi suna ya Mtume ilivyohifadhiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe alikuwa ni maasuman, wa kana maasuman fi tablighi risala, fannabiyu sallallahu alaihi wasallam fi tablighi dini rabbih lam yukhti qattu la saghiran wala kabiran, bal kana ma'suman min al-khata'i wa fi hifdhi llahi tabaraka wa ta'ala daiman, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Qala al-Imamu Malik rahimahullah, Imamu Malik Mungu amrehemu asema, kullun yu'khadhu min qawlihi wa yuraddu illa sahiba hadha al-qabr, kila mmoja hutukuliwa neno lake na kurudiwa. Kwa maana kila mmoja neno lake akinena huchukuliwa, hata neno lake hurudiwa. Illa sahiba hadha alqabr, isipokuwa mwenye kaburi hili. Wa sahibu alqabri almushari ilayhi, na mwenye kaburi lililoshiriwa, yani qabra Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ni kaburi la Mtume Muhammad, na alipolishiria kaburi alikusudiwa aliyoko kwenye kaburi hili ndiye ambaye hakosei, halirudiwi neno lake. Kwa nini? Kwa sababu hutemka kwa ufunuo wa Mungu. Tayib, lianna Allaha yaqul wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, 3 mpaka aya 4 katika Suratul Najm. Kwa hivyo ukisikia wawajadaka dhalan fahada, usiende kwenye laini nyingine. Mtume akana maasuman. Je, litatukua maana gani hili neno la wawajadaka dhalan fahada? Litatukua hili. Qala Ash-Shinqiti Almufassir Ash-Shinqiti sahibu adwa'i al-bayani fi idahi al-Qur'ani bil-Qur'an, mwenye kitabu hiki asemaje? Tumnukuu. Waljawabu, najibu, anna maana qawlihi, ni kuwa maana neno lake lipi? Dhalan fahada, hii neno hii dhalan fahada fi qauli llahi ta'ala wa wajadaka dhalan fahada, ay ghafilan, kwa maana alikuwa ameghafilika. Amma ta'lamuhu alana, amma ya'lamuhu alana, kwa anayoyajua sasa, minasharaia, kutokamana na sharia, wa asrari ulumi ddin, na siri za elimu za dini, allati la ta'lamu bilfitra wala bilaqli, ambao wewe mtume hujui kwa fitra wala hujui kwa akili. Wa innama ta'lamu bilwahyi tu, wajua kwa wahi, wajua kwa ufunuo. Fahadaka ila dhalika, akakuongoa Mungu kwa hilo, akakujulisha kwa hilo, bima auha ilaika, kwa wahi aliyokushushia. Famana dhalal, itakuwa maana dhalali hapa, wawajadaka dhalan Ala hadha alqaul, kwa kauli hii, adhahabu anil ilmi, ni kule kwenda bila kujua hili jambo, alikuwa halijui, na hilo haliitwi upotevu wa kiasi wala upotevu wa kikufuru wala upotevu wa kijahilia. Sah? Tayeb. Qala taala, Mwenyezi Mungu asema, asemaje Mwenyezi Mungu? Wakadhalika auhaina ilaika ruhan min amrina, ndiyo hivyo hivyo tulikufunulia wewe, tulikuteremshia wewe wahi roho itokanao na amri yetu, kwa sababu roho ndiyo inaoleta uhai kwenye mwili. Wafasiri wamesema hivyo. Tena wakati huo, ma kunta tadri mal kitabu wala liman, hukuwa wajua kitabu nini wala imani ni nini. Walakin jaalnaha nuran, lakini tukaifanya nuru, nahdi bihi, twaongoa kwa nuru hiyo, manashau, tumtakaye, min ibadina, katika waja wetu. Wa innaka, na hakika yako wewe, latahdi ila siratin mustaqim, ni mwenye kuongoza kwenye barabara iliyonyoka. Hii latahdi ni ile tuliyosema ni hidayatul bayani watalimi wal irshad. Hidayatul bayani, hidaya ya kubainisha, kuongoa mtume watu kwa kuwabainishia mambo. Watalimi, na hidaya ya kuwapa watu taaluma ya mambo. Walirshadi, na hidaya ya kuwapa watu miongozo. Akimaliza hapo mtume huwa jukumu lake la hidayatu talimi walirshadi walbayani imekisha, hubaki hidaya ambaye haikumilikiwa na yoyote, hidayatu tawfiq, hidaya ya kuwafikiwa kwa uliloongolewa nalo, hidaya ya kuwafikiwa kwa ulilofundishwa nalo, hidaya ya taufiki kwa ulilobainishiwa. Mwalimu husomesha klasini, akisha kusomesha hidaya yake imekwisha, at-ta'limu wal-irshadi wal-bayan. Yabaki hidaya ya taufiki ya Mungu kwa alosomeshwa kuelimika ama kutoelimika juu ya kusomeshwa. Fahidayatu tawfiqi biyadillah, hidaya ya taufiki iko mikononi Mwenyezi Mungu. Innaka, amwambia Mtume, innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha, wewe humuongoi kwa taufiki. Shati ujue kati ya jam'i baina al-ayatain, tariqul jam'i. Mbona hapa ambia wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, na hapa ambia innaka la tahdi man ahbabta, kwenye yangine laysa alayka hudahu. Ehe, mbona hapa waongoa, hapa huongoi? Huku ni hidayatu ta'limi wal irshadi wal bayan, na huku ni hidayatu tawfiq. Wa hidayatu tawfiqi biyadillahi ta'ala, innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha wa huwa a'lamu bil muhtadin. Sah? Tayeb. Ma kunta tadri mal kitabu wala al iman walakin ja'alna nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadihi walakin ja'alnahu wala ja'alna ja'alnahu. Tayyib, walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Barabara gani hii? Siratillahi, barabara ya Allah, alladhi lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard, Allah ambaye ni vyake yeye, ni milki yake vilivyomo mbinguni na vilivyomo ardhini. Ala ila Allahi tasiru al-umur, fahamu ya kuwa kwa Mungu ndipo yatakaporudi mambo, mambo yote yatarudi kwa Mungu. Shura 52 na 53. Tayib, almuradu bil iman, pale Mwenyezi Mungu kumwambia ma kunta tadri mal kitabu wala al iman, sharai'u dini lislam, ni sharia za dini ya Kiislamu ndio kusudio. Qala ta'ala, Mungu asema, asemaje? Wa anzala Allahu alayka alkitaba wal hikma, na akakuteremshia wewe Mwenyezi Mungu kitabu.
Almaksudu bilkitabi huna alquran, akakuteremshia Qurani, walhikmata, na sunna. Alhikma kwa maana ya sunna. Waallamaka ma lam takun ta'lam, na akakufundisha usiokuwa ambao ulikuwa huyajui. Naam, wa kana fadlullahi alayka adhima, na fadhila za Mwenyezi Mungu kwako zimekuwa ni kubwa sana. Lesh lianna Allah ta'ala allamaka ya Muhammad ma lam takun ta'lam, alikufundisha ambao ulikuwa huyajui. Fadhila za Mungu kwako ni kubwa. 113 Suratu Nisa. Hata fadhila za Mungu kwetu pia si ndogo, lakini kwa Muhammad ni kubwa zaidi. Vipi? Ikra qaula Allah ta'ala, walladhi akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay. Mafhumu? Yeye ndiye ambaye amewatoa nyinyi kwenye matumbo ya mama zenu hamujui lolote. Mpaka sasa sisi wanadamu ulimwenguni tumebaki hatujui abadan. Elimu imekunduka na watu wamesoma kweli kweli, tena kwenye pande zote. Ukenda katika elimu ya sharia watu wamesoma jamanini. Tukipata nafasi, Mungu akutujalia kutembea nchi za ng'ambo ng'ambo, utajua kwamba kwa kuna watu wamesoma shekhe. Na ukienda kwa upande wa secular, nyamaza, hata sitaki kukutoa nchi jirani wala nchi za mbali zaidi, hapa hapa kwetu Kenya. Angalia mijitu namna ilivyosoma. Kuna watu wamesoma hiyo secular. Uangalia kizungu namna kinavyochafunwa Kenya shekhe. Nchi jirani wengine wana blow shekhe, wapenda uzungu kweli kweli. Hata kwenye bunge hawajaliwi hata siku moja, nao wakanena Kiswahili nasi tukapacha kujua inayoendelea. Tena na wakisimama kutoa hoja hawatoi hoja vijineno go and come, go and come, maneno gani wa kizungu? Hoja wakakuatilia mijabali ya maneno dakika 20 nusu saa ushishe cha mwangalia hunena nini? Wachu upururua lugha ya Kiingereza kweli kweli. Lakini suala liko kwenye kabla hapo walikuwa wanajua? Haa, wametolewa, tumetolewa kwenye matumbo ya mama zenu, matumbo ya mama zetu, hatujui lolote. Mara kwenye Qur'ani hii waambiwa allama al-insana ma lam ya'lam, kamfundisha mwanadamu asichokijua. Kama kusudiwa mtume sisi wafuasi wake, kama alifundishwa asichokijua, na sisi tukafundishwa na mtume mengi asiyojua. Fadhila za Mungu kwetu ni nyingi sana. Tayib, Qurtubi asema wadhalalu huna, tafsiri ya Qurtubi, huu potevu uliotajwa hapa, wawajadaka dhalan, ni bimaana alghafla, maana kughafilika. Je, mtu akighafilika huitwa ni mpotevu wa kiuasi ama ni upotevu wa kikafiri ama ni upotevu wa kijahilia? Haitwi hivyo. Sasa kama haitwi hivyo, sio maana ya aya ya 7 katika Suratu Duha ikimlenga mtume kwamba ni mpotevu hivyo. Tayib, kaqaulihi ta'ala, ni kama neno lake Mungu aliyetukuka katika Taha 52 aliposema la yadhillu rabbi wala yansa, la yadhillu rabbi wala yansa, haghafiliki Mola wangu mlezi wala hasahau. Sasa utakitafsiri kilima cha la yadhillu kwa kuwa hapotei Mola wangu mlezi. Mungu hupotea, tena kupotea kikafiri ama kiasi kwa ujahilia. Fataala Allah wa subhanallah, ametukuka Mungu na ametakasika Mungu. Lakini maana ya la yadhillu rabbi wala yansa, la yaghfulu, haghafiliki, haghafiliki wala hasahau. Kwa hivyo litukuliwe la wawajadaka dhalan fahada, Si upotevu huo tunaotafsiri unaojulikana kama kupotea kikafiri, kiasi na kijahilia. Na nyuma tumesema kama kughafilika na barabara, badala ya kuishika barabara hii ukaishika barabara nyingine, na watu wakasema nimemwelekeza lakini akapotea. Hatusemi amepotea amekuwa kafiri, amepotea kwa kughafilika ile barabara. Huyo anayehutubiwa ni Mtume Muhammad. Mtume Muhammad gani? Aliyokuwa tahta ismatillahi wa tahta hifdhillahi wa riayatihi, tena ittifaqan, kwa itifaki ya wanavyoni, kana masuman qabla albithati wa kana masuman qabla an-nubuwa. Saf. Waqala fi haqqi nabihi Yusuf. Ona, na Mungu akasema katika haki ya nabii yake Yusuf, wa in kunta min qablihi laminal ghafilina, na ulikuwa kabla ya hapo katika wenye kughafilika. Kughafilika huku si kughafilika kikupotea upotevu, ni kughafilika ni hili hukulijua kabla ya hapo, kisha ukajuzwa. Tayib, Suratu Yusuf aya 3. Waqala qaumu, na kaumu nyingine wakasema, kwa maana watu wengine wakasema, lam takun tadri alqur'ana wa sharaia, hukuwa wewe Mtume Muhammad waijua Qur'ani wala waijua sharia. Fahadaka Allahu ila alquran, Mungu akakuongoza kwenye Qur'ani, wa sharai lislami, na sharia ya Kiislamu. Hukuwa wajua, akakujuza. Ndio wawajadaka dhala, sikukupata umepotea kwa ukafiri ama kwa uasi ama kwa ujahilia, akakuongoa kwa dini na kwa imani na kwa sema la, hukuijua. Ndiyo vipi? Katika Qur'ani tukufu Mwenyezi Mungu amwambia, si makafiri walisema hii Qur'ani ndiye Mtume Muhammad yake haitoki kwa Mungu, alikuwa akifanyiwa imlai tu bukratan wa asila, akifanyiwa imlai ya kwamba kukinenwa akiandikiwa. Lakini hapana, Mtume Muhammad kana ummiyan la yaarifu alqiraa wala kitaba. Na Qur'ani tukufu kwa kuliweka wazi hilo, amwambia Mtume hiyo, wama kunta tatlu min qablihi min kitabin, hukuwa wasoma kabla ya Qur'ani, hukuwa wasoma kitabu chingine chochote. Wama kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu biyaminika, wala hii Qur'ani hukuiandika kwa mikono yako. Idhan lartaba almubtilun, kama ni hivyo wangekuwa na shaka hivyo hivyo wachumbatil. Iyo leo Qur'ani yatoka kwa Mungu haina wasiwasi wote, jamaa wana shaka mpaka katika echi vaiamini, wakenda wakamwekea Mtume masharti yaliyotajwa katika Suratul Isra. Sikia vizuri sana, wakamwekea masharti. Mmoja katika masharti liko limekamilishwa, lakini wakalisalsili kuanzia ile aya waqalu lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a. Sawa sawa, katika hii aya ati wakasema lan nu'mina laka, hatukuamini we Mtume, hatta tafjura lana, mpaka utupasulie sisi, minal ardhi, kutokamana na ardhi, yambua, utupasulie chemchem za maji. Au takuna laka jannatun min nakhilin wa inabin, ama kama wataka kuaminiwa ni uwe na mashamba ya michende na mizabibu. Au takuna laka jannatun min nakhilin wa inabin, isitoshe fatufajira al-anhara khilalaha tafjira, kisha upasue mito kati yake kupasua. Kale walivyokorofi vichwa vigumu. Fatufajira al-anhara khilalaha tafjira, au tusqita as-samaa kama zaamta alaina kisafan, ama uchuporomose sisi mbingu, watakuaminiwa? Tuporomose sisi mbingu hizi hivi vipande vipande kama kunazi zivyoshuka tu. Au tusqita as-samaa kama zaamta, kama ulivyodai, kisafan, Kama zaamta alaina kisafan, kama ulivyodai kwetu kuwa utakuja wakati hii mbingu itaporomoka poromoka itakachika kachika. Kweli, na sura ziko katika juzu ya 30 wakaliweka sharuti au tusqita samaa kama zaamta alaina kisafa. Subhanallah. Kisha akasema au ta'tiya billahi wal malaikati kabila, watakuaminiwa, nilete Mungu hapa na malaika wawe wamekabili hapa, Mungu wasimeme na malaika wapige mlolongo, na malaika hapo washuhudia kwamba ndiye Mungu huu, Mungu amekuja. Mwaminini mabwana, hawataka Mungu aje athibitishe mwenyewe. Au ta'tiya billahi wal malaikati kabila. Ndipo huwa tukisema mara nyingi, leo wewe ukifanya jauri namba ngapi? Wewe ukifanya jauri leo kweli namba ngapi kiujauri? Angalia watu kiujauri mpaka sema au ta'tiya billahi wal malaikati kabila. Nataka pale pahala ambapo tataka kutoka ushuhuda. Asema au ta'tiya billahi wal malaikati kabila, kisha sema au takuna laka baitun min zukhrufin, kama ataka kuaminiwa basi angalau uwe na nyumba ya dhahabu. Hakuna mfalme hata mmoja kwenye dunia nyumba yake ya dhahabu hata hivi sasa. Au takuna laka baitun au yakuna, barakallahu fik, au yakuna laka baitun min zukhrufin, ama uwe na nyumba ya dhahabu. Au tarqa fi sama, ama upande mbinguni. Takuaminiwa haipanda mbinguni. Wala nu'mina liruqiyika, wala hatuamini kupanda kwako mbinguni, hatta tunazila alaina kitaban naqra'u, mpaka ushushe na kitabu tukisoma. Kwa maana mpaka utuletee waraka kutoka mbinguni, na Mungu ameweka muhuri, amekuja, muaminini. Hana la kunena Mtume asema kul subhanallah hal kuntu illa bashara. Sasa tutakapo sisi hii au tarqa fi samai, au pande mbinguni, kisha useme walan nu'mina liruqiyika hatta tunazzila alaina kitaban naqra'u. Mtume hakupanda mbinguni? Nauliza, mtume hakupanda mbinguni? Alipanda mbinguni. Mtume hakuja na kitabu cha Qur'ani, kilitoka wapi? Sasa kitabu mkitakacho kitabu gani cha kuthibitisha cha ulikwenda kweli mbinguni? Lakini angalia kwenye aya nyingine, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hivi, walau fatahna alaihim baban minas sama, hawa walofika hivi, lau tukawafungulia wao lango mbinguni, fadhallu fihi yarujun, wakawa wanapanda, wakapanda mpaka wakasikilia mbinguni, wakaona ile miujiza ya Mungu iliyoko halitawapelekea kuamini. Laqalu innama sukirat absaruna, watasema macho yetu amerogwa tu ndio tukaona miujiza hii. Bal nahnu qaumun mashurun, bali sisi mvachuchulorogwa kabisa ndio tukaona mara mwezi mara nyota, ni uganga tu. Hawaamini. Mtu akiamua hataki, hataki tu. Kikwetu ameamua hataki, hataki tu. Kama kitabu, kitabu kimeshuka. Kama ni mtume kwenda mbinguni, mtume alipelekwa mbinguni. Mwataka waraka gani? Ni huo huo ujehuri tu. Tayib. Sasa kabla hapo, lam takun tadri, ukisema alikuwa akifanyiwa imlai, kwa hivyo haitoki kwa Mungu, ni wewe ulifundishwa. Mwenyezi Mungu amtetea, wama kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu biyaminika idhan lartaba almubtilun. Lam takun tadri alqur'ana wa shara'i, hukuwa waijua Qur'ani na sharia. Fahadaka Allahu ila alquran, Mungu akakuongoza kwa Qur'ani wa sharai alislam, na sharia za Kiislamu ndio ukajua. Qala Suddi, Suddi yasema katika kutafsiri, wawajada qaumaka, hili wawajadaka dhallan fahada. As-Suddi wasema wawajada qaumaka, Mungu aliwapata watu wako fi dhalalin, katika upotevu. Fahadahumullahu, Mungu akawaongoa bika, kupitia kwako wewe, ikawa sababu ya kuongoka kwao.
Wahadaka ila irshadihi, kisha Mungu akakuongoa kukupa taaluma ya kuongoza wao. Si kwa kuwa mtume alikuwa upoteze kwa ukafiri, ndipo Mungu akasema wawajadaka dhalan fahada kabisa. Wakila, na kukasema wawajadaka, Mungu akakupata wewe. Hili wawajadaka dhalan fahada bimaan wawajadaka taliban lilqiblati, alikupata Mungu akitaka kibula, na ilikuwa ya miezi 6 ikawa anaelekea wapi? Baitul Maqdis. Sasa ikawa mtume hugeuza geuza kitwa, huangalia mbinguni. Bas angalia, Mwenyezi Mungu akamwambia, likanukuliwa hili katika tafsiri kwamba wawajadaka dhalan fahada wawajadaka taliban lilqiblati, akakupata wataka kibla cha kuelekea, fahadaka ilaiha, akakuongoa nacho. Wa bayanuhu qauluhu, na bayana yake neno lake Mungu aliposema qad nara taqalluba wajhika fi sama, hakika tumeona kugeuza geuza kwako. Kad nara taqalluba wajhika fi sama, tumeona hakika kugeuza geuza uso wako mbinguni. Basi falanuwalliyannaka qiblatan tardhahu, tutakugeuzia wewe kibula kinachokuridhi. Fawalli wajhaka shatra almasjidil haram, elekeza uso wako upande wa msikiti wa haram. Wa haithu ma kuntum, na popote mtakapokuwa. Fawallu wujuhakum shatra, elekezeni nyuso zenu mkabala wa haramu ya Maka. Hapa As-Suddi, na aya hii iko katika 144 Suratul Baqara, asema ndiyo maana wawajadaka dhalan fahada, ulikitaka kibula cha kuelekea kwa kugeuza geuza uso wako kutazama mbingu, tukakuelekeza kwenye kibla kinachokuridhi. Ndiyo maana ya aya. Wayakunu dhalalu huna mufassirin wanasema itakuwa upotevu hapa, kilma hiki cha adhalal bimaana talabi, kwa maana ya kutaka. Kwa hivyo hayavi maana mtume kupotea, lianna dhala, hata mwenye kupotea talibun, huwa ni mwenye kutaka, kwa sababu huwataka apate miongozo, lakini sio maana halisia ya aya ya kumlenga mtume hivyo. Wakila, pia kukasema wawajadaka mutahayiran, alikupata wewe Mungu umedangana, an bayani manuzila alaika, kubainisha ulichoshushiwa. Fahadaka ilaihi, Mungu akakuongoa kwacho, kwa maana akakufundisha bayana kwa ulichoteremshiwa ulikuwa hujui. Ndiyo maana wawajadaka dhalan fahada. Fayakunu dhalal, basi itakuwa dhalali hapa bimaana tahayuri, kwa maana kutahayur, kudangana, hujui kitu ukaelekezwa kwenye kujua. Lianna dhala, hataho mwenye kupotea, mutahayirun, huwa amedangana, amechachana, ataka miongozo akujua mwelekeo. Wayakunu dhalalu bimaana almahabbati, pia kilma cha adhalal chaja kwa maana ya almahabba, mapenzi. Usitafsiri temko la adhal au adhalal kwa maana tu ya upotevu, ujahili ama kufuru ama ukafiri, kumbe huja kwa maana bimaana almahabba. Aha, 95 Suratu Yusuf. Qala taala, qalu, wakasema. Nani wakasema? Ndugu zake Yusuf. Yaqubu analia analia, anantaja ntaja Yusuf tu. Ukitazama katika suratu Yusuf, wana wakamwambia tallahi innaka lafi dhalalika alqadim, tallahi, hapa kwa Mwenyezi Mungu, wewe uko kwenye mapenzi yako ya zamani kabisa, hauko kwenye upotevu wako wa kupotea kiukafiri wala kijahili wala kinini. Hapo kilma cha adhalal kimekuja kwa maana almahabba, kwa kuwa kutajwa tajwa sana Yusufu ni kwa mapenzi yaliyomvaa Yaqubu, ikawa kila saa humtaja.
Vana wakamwambia tallahi innaka la fi dhalalika alqadim, wakikusudia adhalal huna bimaana almahabba, si kwa maana upotevu. Kwa hivyo kwa nini litoke kwenye wawajadaka dhalan fahada, iwe ni upotevu wa kijahili ama wa kikafiri ama wa la. Qala Tabari, Tabari asema katika tafsiri yake, kana ala amri qaumihi 40 aman, alikuwa kwenye jambo la watu wake kwa miaka 40. Fi qaumin dhullali, kwa kaumu vapotevu. Fahadaka, akakuongoa na akawaongoa wao kwa wale waliopata taufiki kuongoka. Waqala, kisha akasema Tabari, kanat hadhihi manazilu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hizi zilikuwa daraja za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume kapita kwenye daraja hizi kabla an yab'athahu Allahu subhanahu wa ta'ala, kabla Mungu hajamtumiliza. Daraja zipi? Alam yajidka yatiman faawa wa wajadaka dhalan fahada, na ya kesho wa wajadaka ailan faaghna. Tabari yasema kanat hadhihi manazilu rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qabla an yab'athahu Allahu subhanahu wa ta'ala, kabla Mungu hajamtumiliza. Wajaa fi tafsiri al-Maraghi, imekuja katika tafsiri al-Maraghi, ni tafsiri ya Ahmad Mustafa al-Maraghi, akasema hivi wawajadaka dhalan fahada, maana yake ni hii, wawajadaka hairan fi amrika, amekupacha umedangana kwenye jambo lako. Ma i'tiqadika, pamoja na kuitakidi kwako, anna qaumaka laysu ala basiratin min amrihim, kwamba watu wako hawako kwenye ujuzi kwenye mambo yao. Faibadatuhum batilatun, ibada zao ni batili. Wa mu'taqadatuhum batila, na vitu wanavyoitakidi vyao ni vabatili. Wa kana yufakiru fi dini lyahudiya, Ahmad Mustafa al-Maraghi asema, na mtume akawa anafikiria katika dini ya Mayahudi. Thumma yara alyahuda anfusahum, kisha akawawona Mayahudi wenyewe, laisu ala halin khairin min hali qaumihi, hawako katika hali bora kutokamana na hali ya watu wake. Kwa nini? Idh badalu dinahum, kwa sababu walibadilisha dini yao. Wa khalafu ma kana alayhi rasuluhum, wakakhalifu yale yaliyokuwa na mtume wao, wakaya khalifu. Thumma, kisha mtume yufakiru fi dini Isa, akafikiria katika dini ya Isa alayhi salam. Fayara nasara, akaona Wakristo ala hali shari min hali lyahudi, kwenye hali ya shari kuliko hali ya Mayahudi. Fayarjiu ani tafkiri fi, akarudi kwenye kulifikiria hilo. Wa huwa ummiyun, na mwenye kufanya hayo ni ummi, la yaqra wala yaktub, hasomi wala haandiki, wala yaarifu wala hajui, ma hawathu tilka aladyanu, yalokusanywa na dini hizo, min alahkami washarai, kutokamana na hukumu za na sheria, alikuwa hajui yote hayo. Sahibu tashil liulumi tanzil asema hivi, fadhalal, hii adhalal, upotevu, ibaratun ni ibara ani tawqifi fi amri dini, na kusimama katika jambo la dini, hatta jaahu lhaqu, mpaka ikamjilia ye haki, min indillahi, ya kutoka kwa Mungu. Wa hadha huwa aladhharu, na hili ndilo lililodhihiri zaidi. Wa huwa alladhi ikhtarahu Ibnu Atiya, na ndiyo kauli aliyoichagua Ibnu Atiya wa ghairuhu, na wengineo katika wafasiri. Itakuwa maana yake ni nini? Wa maanahu, na maana yake annahu lam yakun ya'rifu tafsila sharia, ni kuwa yeye mtume hakujua kupambanua sharia, Alikuwa hajui kupambanua ya sharia, wa furuiha, hata furui za sharia zile zitagataga za sharia, hata usulu sharia, hatta bayanahu Allah, mpaka Mungu akambainishia. Walakinahu, lakini mtume makafara billahi, hakumkufuru Mungu, wala ashraka bihi, wala hakumshirikisha Mungu, qabla nubuwati wa ba'daha, kabla ya kupewa unabii na baada ya kupewa unabii. Kwa hivyo haivi ni upotevu wa kikafiri ama kimila ama kijahilia, kwa kuwa Mungu amesema wawajadaka dhalan fahada. Tayib, wa dhakara sahibu tashili ulumi tanzil, huyu mwenye kitabu hiki At-Tashilu liulumi tanzil asema hivi kwenye kulitafsiri neno hili itakuwa kuna mambo sita yaliyotajwa, sittata umurin limaana hadhihi alaya, au hunaka sittatu umurin limaana hadhihi alaya, pana mambo sita yaliyokusanywa kwenye maana ya aya hii. Ipi? Wawajadaka dhallan fahada. Ya kwanza, dhalun an maarifati sharia, temko la dhal na kuata kujua sharia, kwa kuwa alikuwa haijui sharia. Na mtu kama haijui sharia si mpotevu wa kukufuru wala si mpotevu wa kijahilia. Sijui hivi sasa asujua, taichwa ni mpotevu kwa kuwa hajui, ataichwa jahilun ikiwa hajui. Na jahilun halimpeleki mtu kwenye ukafiri, isipokuwa watu wa usuli wamegawanya ujahili kwenye sampuli mbili, jahilun basitun wa jahilun murakkabun. Jahilun basitun, kikwetu sisi husema jahili ambaye hayambo. Jahili ambaye hayambo ni jahili mwepesi, ni ule ukimuuliza kitu hajui husema sijui. Ni wepesi kujua kwa sababu amesalim amri kwa i'tirafu, wal i'tirafu sayyidul adilla, ya kwamba sijui. Huo ni mwepesi kujua, huo anaitwa jahilun basitu. Hajui, ni mjinga, lakini ujinga wake ni basit, hakijui kitu husema sikijui. Macheso na maafa ako kwenye jahilun murakkabun. Jahilun murakkabu ni lile ijahili lililopandana, mjinga, ujinga umepandana tabaka kwa tabaka kama majumba ya ghorofa. Mafumu, huo ndiye mjinga hatari. Wakampigia mfano, ni upi mjinga kama huo? Ni mtu akiulizwa kitu hujibu mkondo mwingine silo jawabu la kitu. Tumefahamiana? Yeye huulizwa jambo, jibu hutoa lengine, bu'da almashrikaini, na jibu la jambo lingine. Kuna wajinga wengine murakabu, na si matukano, tuko katika utaratibu wa usomi. Nikupe mfano wa kisasa ha mambo yaliyoko, anjinga ambaye ni murakabu. Mbali ya kuwa tumeambiwa ni kuulizwa kitu ukajibu sivyo, mbali na jibu mbali. Hayangalia jahilu murakabu mwingine, kama mtu aseme, na tumeyapokea hayo. Mtu aje akwambia nyinyi siku zote kila mwaka nkufuata Saudia tu, kila mwaka nkufuata Saudia tu, itakuja mpaka kibla pia nyinyi mfuate Saudia. Hayo mangapi? Mmepata hiyo pointi? Nyinyi siku zote ufunga na Saudia tu, mwaifuata Saudia, itakuja pia kibula mkiandame Saudia. Hiyo hivi sasa machezo, hivi sasa machezo, machezo hivi sasa sisi kibula chaelekea wapi? Maka ni Uganda?
Au Maka Jibuti, au Maka Kenya. Si kibla chetu tuelekea Maka. Maka mamlaka gani? Ni Mamlakatul Arabia Saudia. Sasa ukitaka kujua mtu ni jahilu murakkabu, ni akwambie nyinyi ufunga na Saudia, ufunga na Saudia, kibula pia mutakibadilisha mukielekea Saudia. Mungu akuafu, Mungu kuombea Mungu, Mungu akuafu. Manake si ujinga ho, ni hatari. Uone nao hayo huelekea huko Saudia, uone nao hao ukitefuta ukipacha senti za kufanya umra huendi Mwakirunge, kwa sababu Mwakirunge hakuna Alkaba wala hakuna tawafu wala hakuna sai. Hukusanya pesa, hutefuta ngurupu gani ambalo ngurupu zuri linaloshughulikia ehe, ngurupu la kwenda wapi? La kwenda Saudia. Ndo kufanya nini? Ndo kufanya umra. Ala, mbona hukwenda Bori? Bori katika miji yetu kule Lamu, kwenye ile hoteli ya nani twayo Zubedi. Mbona huendi Bori ukatufu? Mbona huendi Mwakirunge ukatufu? Wajua kwamba kwa hao huenda wapi? Huenda Saudia. Ala, wajua Saudia, ukenda Saudia kweli huenda msikiti gani? Itakuwa Makkatul Mukarrama. Tena kija uko tena nakwambia sio mchezo je. Umra wakati wa Ramadhani watu wa wengi hata kushinda hija kwenuko. Huyo ni jahilu murakkabun, chomozi, na ukiandanya naye atakupasua kifua. Sah? Tayib. Sasa kuna dhal an maarifati sharia moja, kuna dhal wa wajadaka dhalan fi qaumin dhullal, ulikuwa katika wachu wapotevu. Kuna dhalun anil hijra, ulikuwa hujui namna kugura kutoka Maka kwenda Madina mpaka mkakodishana mtu tu wa kuwaongoza, pia hiyo ni dhal. Khamilu dhikri ni majuhulan, chuasojulikana, kitu kisichojulikana kuingia katika Allah. Dhalun fi baadhi shu'abi Makka, ni kule kupotea katika baadhi ya shu'abi Makka. Ziko maandiko kwamba Mtume katatizika akatoka kwenye dira za barabara, baada dhalika akapewa miongozo akaiona barabara katika majabali. Pia imetafsiriwa dhalun fil mahabba, kuna dhal kikatumika kilma hiki na ni mapenzi, si bana upotevu wa ukafiri. Mkana wale wana wa Yusuf kumwambia baba yao innaka la fi dhalalika alqadim, si upotevu wa kukufuru, ni upotevu likimaanisha maana mahaba yako, umesofeka kwa mahaba ya kumpenda Yusuf. Muhibban au dhalun fil mahabba, yaweza kuingia muhibban lillahi fahadahu ilayhi, ulikuwa wampenda Mungu, sasa Mungu akakupa miongozo ya kumpenda yeye. Qala al-Qurtubi, sasa Qurtubi afanya talkhisi ya kauli zote hizi. Qala al-Qurtubi waljumhur, na jamhuri ya wafasiri, ala annahu, ni kuwa yeye mtume kana dhalan fi ilmi shari'ati allati utiha, alikuwa hajui. Kimetumika kilima cha dhala kama alikuwa amepotea, kwa kuwa alikuwa ametatizika na kuijua elimu ya sharia allati utiha, ambao amepewa, wa kullifa biha fima ba'd, na akakalifishwa nayo baada ya hapo. Mungu akamuongoa kuijua elimu ya sharia, akampa bayana kutubainishia sisi kitabu cha sharia ambacho ni Qur'ani tukufu. Haya ameyataja Az-Zamakhshari katika tafsiri yake Al-Kashaf, volume ya 4 safa 767. Ibn Kathir katika tafsiri yake volume ya 4 safa 559. Al-Mawardi volume ya 6 page 294. Wa Imamu Tabari akafunga kazi. Kwa hivyo aya ya 7, wawajadaka dhalan fahada, na akakukuta hujui kuongoza njia akakuongoza, si kwa kuwa ni mpotevu wa ukafiri ama wa ujahili, akakuongoza kwa imani na Uislamu, kwa kuwa ulikuwa umetoka kwenye ukafiri.
Ay wajadaka dhalan amma anta alayhi alana min ash-sharia fahadaka ilaiha. Hii ni aya ya 7 katika sura wa wajadaka dhalan fahada. Tutakuja kuitazama kesho insha Allah. Wa wajadaka ailan faaghna. Ja'alana Allahu min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Fi sual. Haya, twende kwa masuala kwa ustaarabu. Kuna mmoja jana akanikumbusha, rafiki yangu mmoja, leo sijamuona, ule aliouliza kuhusu vituo vya mayatima. Nikamjibu, ilikuwa jibu ni sawa kwa upande, lakini pia kakumbuka kitu chingine ambacho kilikuwa kimuunga kweli kweli kulingamana na alivyouliza. Alisema huwa mtoto yatima amefiliwa na babake, amembakisha nani? Mama, au sio? Sasa na mama akantukua akampeleka kwenye vituo vya kulewa mayatima. Alikuwa pointi mzuri, lakini kwa upande huu sikuingia mimi, ndio nikakumbuka huwa huyu mtoto amekosa huruma pande zote mbili, huruma za kumkosa babake kwanza, kisha huruma za kumkosa mamake kwa mama yeye mwenyewe kumtoa kwenda kumpeleka vituo vya. Sasa ikawa huyu rafiki yangu asema si ubora mtu abaki na yeye mwenyewe, right kabisa. Kwa nini? Angalau amekosa huruma za babake kwa kuwa baba ameenda mbele za haki, abaki na mamake. Lakini utukuliwa akaenda kupelekwa vituo vya yatima. Hata hivyo vaungwana hutukua mama, mtu hutukua mamake akaenda kampeka kwenye vituo vya malezi ya watu wazima. Ni haki? Pana hisabu mbele za Mungu. Wewe mtukua babako mpeleka kwenye vituo hivyo, ambapo hiyo sasa hapo ni pepo yako we, kufa kupona. Untukue ndo ukampeleke. Na chembelecho Abu Hamza akachotolea kisa, hata siku moja mmoja akapelekwa na mamake akaenda akapelekwa huko, mpaka mama akasema hata nikifa sitaki watoto wangu waje wanitoe, sitaki, kwa kusikitika. Abu Hamza aliwahi kwenda kumtembelea, akaoho mama yualia kweli kweli. Basi mama jamani, mama akawa analia kweli kweli. Si Mwenyezi Mungu kantakabali dua yake, akamwambia una habari, hata nimchukue hu mama aje kwangu, si vana hawataki kunishughulikia. Basi wallahi akafa na akawa hataki kabisa aje atolewe, na wakapacha habari, ndio wakaenda kishindo na vilio na kuni, ndio desturi Mbaranganya alivyo. Mbaranganya atanchesa mamake, anchese mamake, anchese mamake, siku akufa ajifanyia imani, taka kupiga watu, kauli ni yake, ni hatari kweli kweli. Mama hupelekwa kwenye vituo hivyo, baki na mamako mpaka kufie mikononi, ndizo radhi hizo shekh. Baki na babako mpaka kufie mikononi, ndizo radhi. Wengine huenda kuwapeleka hao kwa sababu wapate nafasi nzuri ya warembo. Amemuoa kijana, kwa hivyo hataki tafashia mama na baba. Kama baba na mama hakukuzaa ungelimpacha hicho kiusi mafumu. Kisha hiko kijike nini? Kijike si akifanya mchezo si unamtwanga tu unachukua mwingine, akileta mchezo unatwanga unachukua mwingine, si vayetele. Na mwisho sharia si anakwambia wanne. Achupa cha kijichu kakiona kwako ni nzuri, lakini kwa wengine si chochote si lolote. Ikawa mamako ati si lolote si chochote. Kama hakukuzaa mamako ungelimpata ule bwana. Haki ya Mungu alichangia vizuri sana, Mungu amjaze kheri, lakini kana kesho akija nitalirudia tena. Barakallahu fik. Fi sual? Naam. Nini? Kufuga mbwa nyumbani. Wataka lipi katika hao? Taka moja yapo ama taka yote? Huruhusiwa kufuga mbwa nyumbani ikiwa ni mbwa trainer, si mbwa koko wa kula Pampers. Na ukitaka mbwa koko wa kula Pampers, nkana majibu ya bakarani anaozunguka usiku. Hii yote nkoko, na pengine ukiplus plus pengine wengine mvanga kabisa.
Tumefahamiana? Havo ufai kuwalea mbwa hula pampers. Lakini jibwa trena shekhe nini ametajwa katika Qur'ani ni mbwa wa taaluma. Wanavyoni wamepitisha, waweza ukamweka nyumbani kwa lengo la ulinzi, wala haipingani kabisa na malaika kutongia wala mengineyo. Sah. Na kubandika bandika mapicha, hadha la yajuz. Kuna ruhusa kubandika bandika mapicha, na kuna wanaosema na mapicha yenyewe ni ele makana mujasadan, lakini kuna walokwenda kutoa wasiwasi yote, hata hizi ambazo ni fotografia kubandika, ni kuzusha hisia za sikitiko. Maana kila ukimwangalia babako iko wakati utalia, kwa sababu kulingamana na alivyokuwa kwako na sasa hayupo, na kuna mambo mengi yamekuponyoka kwa kutoweka kwako. Sasa afadhali iweke tu pahala kando kuliko kuitundika kule, usichemshe wala kuhuisha hisia za kisikitiko. Sawa? Tayib. Naam. Cha ku Naam. Sisi tumesoma pana kitabu ambacho kinaitwa Tuhfatul Maududi fi Ahkamil Mauludi. Tuhfatul Maududi fi Ahkamil Mauludi ni kitabu kizima cha zungumza yani masaili yanayofungamana na mtoto kuzaliwa. Tumefahamiana, na likatajwa hilo la kumwadhinia mtoto, na kuna visa chungu mzima na kuna riwaya ambazo zimetajwa hapa. Ni kitabu cha Ibnul Qayyim Al-Jawziyya, ni kitabu kizuri qayima sana. Sijui kama Wasuudi wamekifanyia translation kwa Kiingereza itakuwa ni uzuri zaidi mtu kusoma Ahkamul Maulud, ndio utajua kufaa na kutofaa kwake. Sawa? Naam. Mungu amewahifadhi. Ilikuwa ni mtihani Mungu amemfanyia. Ile ilikuwa ni mpango mwenyewe Mungu amepanga kumfanyia mtihani, kwa sababu yeye baba yetu alikuwa ataka kuletwa kwetu ardhini. Sasa akafanyiwa mtihani hivyo. Kwa hivyo hupenya mtihani hapo Mungu kumtazama ili lithubutu lila hikma ya juu ya Mungu isiyojulikana na watu. Sahih? Akhar. Naam. Kwenye swala nyuka vovote, ukiinuka hivi utasikilia kwenye kusimama, ukiinuka hivi utasikilia kwenye kusimama. Mimi mara nyingi wasizishiki tofauti hizo feki feki. Afu wewe umeuliza kutaka kujua, lakini watu pia hufanya ni issue. Alaysa kadhalik, mpaka mtu ikiwa hainuki kwa hivi basi ukawa pengine weza hata kumtoa katika suna. Mbona nyuka nyuka, si bora unyuke tu. Na kama limethubutu kisawasawa fanya. Tunataka mambo alivyothubutu, hatutaki kero na udhia wa tofauti kwa mambo ambayo ni madogo sana. Lete point na ulete mada yenye ugumu ya mtu kupiga mbizi kwenda kufanya maistinbata na kwenda kutukua madalili hapo hivyo. Lakini aje ukisujudu ukenda kwa mikono ama ukenda kwa magoti, sawa ni vipi? Zote ni sawa, kwa sababu zote hufika kwenye sijida. Nkana chwenda mkutanoni ambalala kule, mkutano utakuwa flati namba 12, wewe ukapanda lift na mimi kaenda kwa daraja, tutapambana wapi? Tutapambana kwenye hiyo flat. Sawa? Hakuna kutafuta vijijambo ili tu chuve ni maexpert wa kutofautiana. Shuka kwa magoti, shuka kwa mikono, vile ambavyo waweza. Hiyo kwanza, huja wakati kiumri ukawa huna namna mpaka ushuke kwa mikono, na huja kwenye umri ikawa huna namna mpaka ushuke kwa magoti, basi tutatoa hukumu hapo. Si bora ufike tu ahamushe isi kwenda kwenye sijda. Kisha alonena changuliza magoti katika wanadhuvuni wa ulimwengu wetu wakuru katika Ahlus Sunna wal Jamaa, Na alosema pia uchangulize mikono ni katika wanazuoni wakubwa wa ulimwengu katika Ahlus Sunna wal Jamaa. Sasa ikiwa kwenyu kwenye boma la Ahlus Sunna wal Jamaa muna mvurugo hivi hivi hivi, kwa makundi mengine ambayo makundi potofu tufanyeje? Hii ndio ila iliyoko katika ulimwengu wetu kwenye akhir zamani. Tofauti na udhia na mgongano uko kwenye wachu wetu, boma moja ndugu moja. Hatuwezi kutukuliana kwenye hili, kusahihishana tu, twende pamoja kwa umoja, tupambane na madhehebu ambayo ya ufisadi. Huyu si mtu wa sunna, huyu ni hisbia, huyu ni sururia, huyu ni hivi, huyu ni hivi. Maneno tu ya kikora kora na ya kihuni huni. Nani alioniuliza hili? Safi. Tayib. Tafsiri, Mwenyezi Mungu alikukuta umeghafilika na baadhi ya mambo huyajui, akakuongoa ukayajua. Yaani lisilotakiwa halitakiwi ukitafsiri kilma kalimatu dhal, kwa maana amekukuta umepotea, ima iwe ni upotevu wa kikafiri ama kijahilia ama kwa mila ambayo si ya Uislamu. Kama mfano nilopika mzee wangu ni kwamba ukaelekezwa ukitaka kwenda Bombolulu kuna shortcut kwa hapa, lakini ukenda utapata ndia panda mbili, wewe shike ya mkono wa kulia, mara ukatofautika ukasahau kabisa, ukashika mkono wa kushoto, mara ukawa hukukupacha wewe mwenyewe ukipambana, ewe ile barabara ulionionyesha nilipotea. Ulikuwa kafiri? Ulikuwa mpotevu? Ulipotea barabara, lakini na Uislamu wako. Hizi mustalahati ziko ili tu mtu asije kalitafsiri neno wawajadaka dhalan akafanya alipotea kiujahili, Mungu akamuongoa kiimani na kimaarifa. Sah. Fi sual akhar. Naam. Wakaka wazazi wako, maadamu wafanya kazi unao mapato, ukiwatolea pia neema. Lakini ukisoma fitri utaambiwa ya kuwa yanlazimu mtu ambaye kuna watu wako chini ya ulezi wake. Je, uko chini ya ulezi wao? Uko chini ya ulezi wao, wao ndio wenye kukutolea fitri. Lakini wewe mwana ukiwaambia shika hizi pesa kadhaa, toe ni fitri, haina shida yoyote, haina shida yoyote. Naam. Sah. Mungu awaja. Naam. Naam. Salam. Kaifa halukum? Wa alaikum salam. Naam. Lakini umefunga. Naam. Zile drops sijui wachua maji sio? Itategemea mzee wangu, ikiwa drops zenyewe za chakula, au sio? Sikuna kutiwa maji ikiwa ndio chakula cha mgonjwa kabisa, hiyo ndio hivyo tunasema. Ikiwa ni drops tu hivi imewekwa na dawa, sio ile special chakula cha mgonjwa, haivunde saumu. Lakini ikiwa ni chakula kama hizi sindano, ukipigwa sindano ya malaria, ukipigwa sindano ya ugonjwa mwingine yoyote, haivunde saumu. Lakini kuna sindano wadungwa ni chakula kabisa, hiyo yavunda saumu. Dira ziko hapo. Bora awe ni maji tu ya kawaida amechiwa na dawa, haina wasiwasi wowote, nkana sindano ya malaria. Tulipo sisi katika kuvunda saumu kwenye maji ambao haya ni maji hasa akipewa mgonjwa, ni maji huchangia katika kula kwake, huchangia katika sampuli hiyo. Lakini ikiwa imetanganywa tu na dawa ni fala basa bihi, haivunde saumu.
Ndio tukasema mfano wa sindano. Kuna sindano official ambazo za mgonjwa ni chakula kabisa, hizo huvunda saumu. Lakini za malaria, za makamasi, za nini, hizo hazivundi saumu. Sah? Naam. Nini? Kutolewa damu. Ukatolewa damu kwenda kupimwa, ikiwa damu ikitolewa itakuwa nyingi, ikidhuufishe mpaka kukosa fahamu, pana hatari ya kuvunda saumu. Kama kuvunda saumu kwa mwenye kuumika, kutolewa damu mbovu, iwapo itamiminika mpaka inkosesha nini. Lakini ikiwa tu haina wasiwasi wote, haina wasiwasi, unaweza ndio nakupa pande zote ili upate kufahamu. Yani ukatolewa tu kidogo, haina wasiwasi wote. Tumefahamiana? Ama ukitolewa tu kidogo, kana hivi sisi watu wa sukari, kudungwa chap, ishavundika saumu, itakuwa ni hatari. Sasa hiyo kidogo haivundi saumu, itavunda saumu damu ikitoka kwa wingi, ikakukosesha nguvu kabisa. Mafhumu? Ndio tukenda katika masala hijama. Hijama kuna walosema katika mwezi mtukufu wa Ramadhani fala waweza kuunda saumu, walikusudia mmiminiko, ikatoka damu nyingi, ukatoka kwenye dira. Lakini ziko riwaya za kuthibitisha Mtume kufanya hijama na yeye alikuwa amefunga. Si tusimameni hapo kwa leo. Mimi shukrani za dhati nazitoa kwenu baada ya kumshukuru Mungu kwanza tu kwa hili linaloitwa la umakinifu, kusikia muhadhara mpaka kumalizika, kisha kuuliza maswala. Sikana miaka iliyopita. Miaka iliyopita ilikuwa kipindi cha maswala, watu hutokezana hutoka kwenye dira, na ilikuwa si nidhamu. Lakini alhamdulillah mumeshiba sasa kwa taaluma wenyewe, hatukuambia wenyewe. Sasa mwaona kuwa mpaka mwisho, kisha yakiulizwa maswala ni haki sisi kumakinika kujua. Waweza ukajua kupitia kwa kuuliza mwenzako. Mungu awajaze kila la khairi na yote aweke katika mizani ya hasanati zenu, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Na wahimiza tu kama nilivyohimiza katika khutba, ni wiki ya mwisho, tujitahidini sana pia. Hii ni katika dini, katika ibada, ili isitutoke katika kushindikiza mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kuweza kurekebisha mengi yaliyopungua katika makumi yaliyopita. Ikiwa hivi vikao vyema vya hudhuri ya malaika wengi wanaoturehemu, ili tusikose rehema za Mungu kwa viumbe vitakatifu vinaohudhuria kwa wingi zaidi hata kushinda namba yetu. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ij'alna min as-su'ada'i al-maqbulin wa la taj'alna min al-ashqiya'i al-matrudin. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman ya Rabb. Rabbi zidna 'ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa 'amalan mutaqabbala. Allahumma arzuqna rizqan halalan tayyiban waj'alna min ash-shakirin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.